Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napenda kukaribisha tena katika siku hii ya leo na katika kipindi chetu cha neno la Mungu. Na katika siku hii ya leo tutaenda kujifunza, tutaendelea katika kujifunza neno la Mungu. Tutaendelea na somo ambalo tumekuwa tunaendelea nalo katika kipindi hichi. Tunajifunza kuhusu somo ambalo lina kichwa kinasema kumjua Mungu. Kama ambavyo tumekwisha kuona katika somo hili la kumjua Mungu, tumekwisha kuona katika sehemu ya kwanza au mfululizo wa sehemu ya kwanza tumeshamaliza, ambapo sasa katika kipindi hichi tutaenda kuangalia katika sehemu ya pili. Kabla hatujaanza kujifunza, tutaenda kwanza kumkaribisha Mungu apate kuwa pamoja nasi na apate kutufundisha, apate kutusaidia tupate kuelewa katika jina la Yesu. Amen. Basi tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na upendo wako na uaminifu wako. Tunakukaribisha katika muda huu ambao tunaenda kujifunza, ukapate kuwa pamoja nasi na kutufundisha tupate kupata faida. Maana unasema wawili watatu wanapokutanika kwa ajili yangu, nami nipo katikati yao. Hivyo Baba, tunakushukuru, tunakubariki, tunakutukuza, maana uko pamoja nasi. Tunakukaribisha katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana ndugu yangu mahali popote pale ulipo, napenda kukaribisha sana. Mimi naitwa David Kengambi, napenda kukaribisha, ninafundisha katika somo hili, tunaendelea na mimi ni nafundisha katika sana sana mafundisho ambayo nafundisha na base sana katika upande wa ujumbe wa kiinjilisti au jumbe za kiinjilisti. Hivyo napenda kukaribisha na Mungu ataenda kukubariki sana. Amen. Karibu sana. Basi tutaendelea katika somo letu hili. Kama tuliweza kuona katika sehemu ya kwanza, tutaenda kukumbushia, tuliweza kuona utangulizi kwa kumjua Mungu na tukaangalia jinsi ambavyo tuliweza kuona kwa sehemu ya kwanza kumjua Mungu kwamba ni Mungu mwenye upendo. Mungu mwenye upendo. Tukaanza kuona kwamba Mungu kitu cha kwanza alichonacho ana kitu cha upendo ambao tuliona katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18, ndivyo tuliweza kuona ambavyo neno la Mungu lisema kwamba aya, njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Tuliweza kuona hapo juu ya Mungu anaposema katika hiyo sehemu akizungumzia kuhusu upendo na kuwaita watu bila kujali kwamba wana hali gani katika usafi wa mioyo yao, wamekosa kiasi gani, wapo katika hali gani ya uovu, au kuna kitu chochote ambacho ni kibaya, dhambi yoyote mbaya. Mungu amekuwa anasema hapo kwenye Isaya kwamba anawaita watu wamwendee yeye ili aweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza katika ile somo la kwanza, ukisikiliza katika ile video somo la kwanza utaweza kupata kitu imeweza kuelezea katika hiyo sura ya upande wa upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika siku hii na katika kipindi hiki tunaenda kuangalia mfululizo wa sehemu ya pili. Hii sehemu ya pili tutaenda kuangalia katika sehemu mbili. Tutaenda kuangalia katika sehemu ya kwanza ambavyo Mungu ni Mungu mwenye fadhili. Mungu tutaenda kuangalia kama Mungu mwenye fadhili, na pia tutaenda kumwangalia Mungu kwamba ni Mungu mwenye upendo na fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaenda kuangalia Mungu ni Mungu mwenye upendo na ni Mungu mwenye fadhili. Kama tuweza kuangalia katika sehemu ya kwanza, mfululizo wa sehemu ya kwanza kwamba ni Mungu ni Mungu wa upendo, ambapo anawaita watu kwa kuwahurumia.
haijalishi wapo katika hali gani, na anawapa moyo kwamba wao kama viumbe na katika udhaifu wao wamwendee yeye, ndio anaweza kuwasaidia kwa sababu yeye ndio aliyewaumba. Hiyo kama tulivyoona katika kitabu kile cha Isaya 1:18. Lakini hapa tunaenda kuangalia na Mungu ni Mungu mwenye fadhili na ni Mungu mwenye upendo wa ajabu. Tutazungumza kwa sehemu ya kwanza, Mungu mwenye fadhili. Nini maana ya fadhili? Tunaposikia kama Mungu mwenye fadhili. Fadhili, ili neno kwa Kiswahili katika kulitafsiri naweza nakosa maneno mazuri sana, lakini kwa Kiingereza ina sound vizuri unaposema hii neno. Maana yake kwa Kiingereza inaitwa loving kindness. Loving kindness maana yake ni upendo uliopitiliza. Ndio maana yake loving kindness ni upendo uliopitiliza, upendo mkuu. Anaposema kwamba Mungu ni mwenye fadhili, na tutaenda kuangalia katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia kutoka katika kitabu cha kuangalia katika funua Biblia yako, tutaenda kuangalia katika Zaburi. Zaburi, mwandishi wa Zaburi amekuwa akiandika sana jumbe nyingi sana kuhusu kumsifu Mungu na kulitukuza jina lake, na amekuwa anamsifu Mungu na kumwelezea kuhusu fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, tutaenda kuangalia neno la Mungu kutoka katika, tutaenda kuangalia kutoka katika Zaburi. Tutaenda kuangalia katika kitabu katika Zaburi. Ukiangalia katika hichi kitabu cha Zaburi, huu mwandishi wa Zaburi ndugu Daudi aliweza kupitia mambo mengi, aliweza kupitia vipindi vingi na akaweza kuona jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulikuwa ni mkuu, na ndio maana akaweza kumsifu Mungu katika sehemu nyingi akisema kwamba mshukuruni Mungu, mshukuruni Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana yake ni kwamba fadhili za Mungu ni nyingi kwa namna ya ajabu. Yaani ule upendo wake Mungu aliuona kwake katika maisha yake ulikuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo tutaenda kuangalia mstari mmoja wapo katika hii Zaburi. Tutaenda kuangalia, tutaangalia katika Zaburi ya 136 kwa mstari ule wa kwanza. Tutasoma neno la Mungu linasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na mstari wa tatu unasema kwamba mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa nne, yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa tano, yeye alifanya mbingu kwa fahamu yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa sita, yeye alitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaweza ukaona jinsi ambavyo ndugu Daudi katika Zaburi ya 136 aliweza kumtukuza Mungu na kuweza kumfunua Mungu akisema kwamba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukipata nafasi soma Zaburi hii yote, japokuwa mimi nimesoma nimeishia mstari wa 8, na ukisoma wa 9 anasema kwamba mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hii Zaburi yote ni nzuri, inamtukuza Mungu kwa fadhili zake za milele. Fadhili nini? Fadhili zake ambao lugha ya Kiingereza wanatumia loving kindness, maana yake ni upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ulio mkuu. Fadhili maana yake ni kwamba fadhili, kama unavyoweza kusema mtu anakufadhili, Kwa hivyo Mungu ana fadhili kuu, yani maana yake ni kwamba yeye ni Bwana wa vyote, ni Mungu wa vyote, muumba mbingu na nchi, ameumba vitu vyote, amevitengeneza yeye. Vitu vyote amevitengeneza yeye. Kwa hivyo wewe kama mwanadamu au mimi, sisi kama wanadamu, maana yake tunapaswa kumwamini Mungu kwamba yeye ndo anaweza akatufadhili katika kitu chochote. Anaweza akatufadhili katika kitu chochote. Mungu anaweza akatusponsor katika kitu chochote. He may able to sponsor you or me. He may able to sponsor us in anything, in any circumstance, in any situation. He may able to sponsor us. Mungu ana uwezo wa kukufadhili, wa kukusponsor, kukusaidia kitu chochote kwa sababu yeye ni Bwana. Bwana maana yake ni mkuu, ni muumba mbingu na nchi. Ni mkuu sana, ni mtu mkuu. Yaani ni wa juu sana. Kwa hiyo vitu vyote viko kwake, anavicontrol na anajua. Kwa hiyo anaweza kukufadhili, akakusaidia katika kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana tunaona ndugu huyu Daudi alivyoandika hivi. Huyu ni mtu ambaye ukifuatilia historia yake ukasoma katika Biblia, utaona jinsi ambavyo alikuwa ni mtu wa chini sana, alipitia mambo mengi magumu, alipitia changamoto nyingi, lakini aliweza kumuona Mungu. Alikuwa akimtumaini Mungu, alikuwa akimuomba Mungu, akaona ukuu wake, akaona fadhili zake jinsi ambavyo ziliweza kumsaidia. Kwa hiyo Mungu ana tabia hiyo kwamba yeye kitu kingine kilichoko ndani yake ana fadhili za milele. Maana yake hata kama una udhaifu wa aina gani, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, labda unaweza ukawa katika maisha yako umekuwa unajiona upo katika dhambi, upo katika hali mbaya, upo katika nini. Mungu fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Ukimwendea anakufadhili, anakusaidia, maana yeye ndiye ambaye aliyekuumba. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba fadhili zake ni za milele, ndio maana katika Agano Jipya aliweza kuja katika Kristo Yesu, akaweza kutuokoa. Bwana wetu Yesu Kristo akaja kutuokoa. Hiyo alikuwa anaonyesha kwamba hiyo ni mojawapo ya fadhili. Akaweza kulipa deni ya dhambi ya Adamu na Hawa ambao ilifanyika. Hakuna mtu aliyeweza kuweza kufanya hiyo kazi ya kulipa, lakini yeye alikuja akalipa. Kwa hivyo alivyolipa, maana yake ni kwamba anaonyesha fadhili zake za milele, na kwa damu yake ulimwengu na watu wote tumeweza kuwa tunasamehewa na tumeweza kupata msamaha na ondoleo la dhambi kwa sababu ya damu yake iliyomwagika pale msalabani, ile gharama aliyoilipa, fadhili yake aliyoifadhili, akalipa deni ili kuwaokoa watu watoke katika mikono ya adui mwovu na waje katika ufalme wa nuru. Kwa hiyo fadhili za Mungu ni za milele. Kwa hiyo katika siku hii kama tulivyoweza kujifunza, Mungu ameweza kutufundisha kwa habari ya kwamba Mungu yeye ni mwenye fadhili na fadhili zake ni za milele na upendo wake ni mkuu sana. Basi Mungu akubariki. Amen. Na nitamshukuru Mungu katika kipindi hichi. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakushukuru na kusema asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kusikia neno hili. Baba, ukapate kumbariki na kile kitu ambacho ameweza kumsikizisha kiweze kukaa ndani yake na kidumu na kiweze kuzaa matunda, aweze kupata faida katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Amen. Amen.